Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeamua kuweza kuunda kamati nyingine mpya kabisa ambayo hii itakuwa na kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaweza kufanya vizuri, na hii pengine ni baada ya timu hiyo kuonekana mwenendo wake si mzuri kwenye baadhi ya michezo ambayo imeweza kuicheza. Maanake ni kwamba huenda kuna watu ambao wameweza kuondolewa na kuna wengine wapya ambao utawasikia hapa wameweza kuteuliwa kwenye kamati hiyo. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo ndio itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kupitia kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeamua kuweza kufanya mabadiliko, na hii mabadiliko haya ni kuweza kuhakikisha kwamba inaunda kamati, na fikiri ni kikubwa ambacho kinafanyika kwenye kamati hii ni kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambako Yanga itakuwa inashiriki na itacheza mchezo huo dhidi ya Zesco United kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Septemba 14 mwaka huu 2019. Yanga imeunda kamati ya uhamasishaji kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco United ambao utapigwa Jumamosi kama ambavyo nimeshakutajia tarehe, na kamati hiyo ambayo itakuwa inaongozwa na mwenyekiti wao Suma Mwaikenda. Wajumbe wake ni Saidi Mrisho, alafu yuko Clifford Lugora, lakini yuko Abdulmaliki Hassani, Dominic Salamba, Hassani Bumbuli, Hamisi Dakota, Levan Maro, Dr. David Luhago, lakini pia na Jimmy Mshindo ambao ndio watakuwa baadhi ya wajumbe, na nimeshakwambia kwamba mwenyekiti ni Suma Mwaikenda ndiye ambaye atakuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Lakini pia wengine ambao wameongezwa ni pamoja na Jimmy Mafufu, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Engineer Deo Muta, Junior Ahmed, King Mwalubado, Madaraka Malumbo, Haji Mboto na Miriam Odemba. Pia wengine ambao wametajwa ni pamoja na Flora Mvungi Senga, Halima Yahaya, Davina na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira. Namzungumzia Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini pia ni mbunge wa jijini Dodoma pale mjini, ambaye atakuwa mshauri wa kamati hiyo. Aidha pia katika kuonyesha kumuunga mkono kocha mkuu Mwinyi Zahera Septemba 14, viongozi na mashabiki wa Yanga wameaswa kuweza kutimba uwanja wa Taifa wakiwa wamevalia pensi kuweza kuonyesha kutokubaliana na uamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF kumwadhibu Zahera kwa kuvalia mavazi hayo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo Yanga wameamua kuweza kutengeneza kamati, na kamati hii itakuwa na lengo moja tu ama kazi moja tu, kuweza kuhakikisha inatoa hamasa ama inahamasisha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuweza kuishangilia timu hiyo, lakini pia kuweza kuipa sapoti kubwa timu hiyo pekee ambayo inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Naizungumzia CAF Champions League ikiwa na Azam Football Club ambayo yenyewe iko kwa upande wa shirikisho. Kwa hiyo kubwa ama kikubwa ndio hicho, ama azma ya kuweza kutengeneza kamati hii ndio hicho. Una maoni ama maoni yako ni yapi juu ya kamati hii ambayo imeweza kuundwa kuweza kuhakikisha kwamba inafanikisha swala zima la kuweza kuhamasisha kwa asilimia kubwa? Je, mafanikio ambayo yanaweza kupatikana ama unaonaje kwa upande wako? Lakini pia wajumbe na baadhi ya watu ambao umeweza kuwasikia nimeweza kuwataja kupitia kwenye kamati hiyo. Yaandike tu alafu nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Yanga wenyewe na msemo wao wanasema kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi pia wanatakiwa kuweza kujitokeza kwa wingi, lakini pia kuweza kuunga mkono jitihada za timu kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo ya Ushindi, ili uwe miongoni mwa watu ambao kila siku watakuwa wanaweza kufanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Ni kusitu ujiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Una maoni binafsi, unaweza kunifuata pia kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pekee na Instagram kwa kuandika tu Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva, ambayo itakuwa ni ya Kiswahili. Nikutakia wakati mwema.